Nikurudishe kidogo pale ambapo tulikatika kimitambo ili twende sawa vizuri leo kabisa. Rehema anasema kuna nyakati ambazo tunapita na tunajifunza zaidi kupitia maisha. Rehema anasema nilipokutana na dereva, naamini hapa ndipo tulipokwama siku ya jana. Ndio. Rehema anasema nilipokutana na dereva, huyu ni dereva ambaye wakati nipo na mahusiano ya kimapenzi na yule mwanaume alinitendea makubwa na mabaya zaidi. Basi huyu dereva ndo alikuwa ni mtu ambaye ananipeleka maeneo mengi sana. Rehema anasema huyu dereva aliponitazama tu tulipokutana alinishangaa sana. Ndio, akanishangaa sana, akaniambia vipi Rehema, ni wewe? Rehema anasema dereva akaniambia umechoka sana. Yaani Rehema umechoka kweli. Umechoka sana. Rehema anasema unaposikia sentensi kama hizi, tupo katika jengo la hospitali. Yaani ndo nimetoka katika hospitali hapa. Rehema anasema moyo wangu unashtuka, yani najisikia vibaya, naambiwa nimechoka sana. Na hii siku ambayo nimekuja hospitali ni kwa ajili ya kufata dawa zetu, vidonge hivi, na ni kliniki kuja kuangalia hali yangu, kwa sababu mimi ninaishi na virusi vya ukimwi. Kwa hiyo kuna mambo ya kuja kusikiliza ushauri nazingatia sana. Ndio, kwa hiyo ni siku ambayo nilirudi ama nilikuja ama tarehe ambayo ya kuja kuchukua zile dawa kwa ajili ya kuzitumia zaidi. Rehema anasema kitendo ama sentensi ambayo nimeambiwa ilinikata sana, yani ilinisononesha. Rehema anasema dereva akaniambia, hebu tukae hapa, tukae hapa tunywe soda kidogo pembeni, tutoke tukakae hapo tunywe soda tuzungumze. Akaniambia vipi za kwako? Nikamwambia salama, mambo vipi? Dereva anasema safi, upo? Nikamwambia nipo. Rehema anasema nikamwambia bora nimekuona, wewe ni mwanaume mbaya sana, ni mtu mbaya sana wewe, kwa nini hukunieleza ukweli? Nimeteseka, nimeenda kupata matatizo, mateso, na wewe siku zote uko na mimi. Rehema anasema huyu dereva akanieleza, akaniambia Rehema, nakuita tena Rehema, nilikueleza kama unakumbuka, kuna siku nilikueleza mabinti mna tamaa sana, wanawake baadhi wengi mnakuwa mna tamaa sana. Nilikueleza nikakwambia huyu mtu unamfahamu, unaona unatembelea katika magari mazuri, nimekuwa ni mtu nakuleta katika magari. Siku ile nilikueleza, nilipoona unipi ushirikiano nikakaa kimya, lakini nilijua kabisa umeingia katika sehemu mbaya. Mimi ni mwanaume, nilikuwa naumia sana. Viatu vya mume wako nilikuwa ninavivaa mimi, ninavivaa Rehema, nilikuwa ninavivaa mimi viatu vya mume wako. Umemtenda ubaya sana mwanaume wako, lakini ni tamaa, mna tamaa sana. Labda nikueleze ukweli. Rehema anasema huyu dereva akaanza kunieleza, akaniambia nikueleze ukweli, mtu uliyekuwa naye sio mtu sahihi kwako, na ukuwa na sababu ya kuwa na mtu kama huyo, kukutana na bahati mbaya kama hizo wakati uko na mume, una mume wako, ulikuwa unafuata nini huko Rehema? Imekuwa ni kawaida ya huyu mtu. Navyozungumza na wewe mimi sasa hivi sipo kazini, yani sifanyi kazi kwa huyo mtu, sio dereva tena kwa huyo mtu, nilitoka, sio dereva wake tena.
Na chanzo cha kutoka ni mambo haya. Na namshukuru Mungu nimetoka mzima, nimetoka salama. Ni wale ni watu wabaya, sio watu wazuri kabisa. Hata mimi nilipopata kazi ya udereva sikuwa nawajua zaidi. Niliendelea kujua kwa kuhisi, kwa kuhisi, kwa kuhisi, nikagundua kwamba ni watu wa namna gani. Lakini hawa ni watu ambao wanajishughulisha ama wanajihusisha na biashara ya madawa ya kulevya. Watu hatari sana. Na mara nyingi wanachukua wadada, wanatumia watu, wanawapeleka katika mataifa huko, wanaenda kuwatumikisha huko, na baadaye huwa wanawaua. Mabinti wengi wenye tamaa, hasa wenye mionekano, wengi wameteketea. Na wanateketea tu kwa sababu mara nyingi wanakutwa kwenye sehemu za starehe. Unakuta wanakutana juu kwa juu, wanajuana juu kwa juu. Mimi nimekuwa nikiwabeba mabinti wengi sana kwenye gari. Nikueleze, siku nayokuendesha na kupeleka kwa mume wako ama na kutoa kwa huyu mwanaume, basi elewa kabisa kuna mwanamke mwingine huwa anaingia. Yaani mmekuwa mnapishana. Nilikuonea huruma sana binti Rehema, nilikuonea huruma sana. Nilijua kabisa mwisho wako utakuwa ni huu. Nilijua kabisa kwa sababu hujanisikiliza, mwisho utakuwa ni huu. Lakini kuna ambao walikuwa wananisikiliza. Miongoni mwa waliokuwa wananisikiliza ndo wamepelekea mimi mpaka nikafukuzwa kazi na nisingetoka mzima. Wale watu walipanga kuniua kabisa. Hata wewe mshukuru Mungu kama umerudi Tanzania salama. Wale watu sio wazuri. Rehema anasema sentensi kama hizi nakutana nazo zinanishtua. Yaani niko hapa ninatoa macho, macho yamenitoka kweli. Ninamtazama huyu dereva. Dereva anasema wewe toa macho, lakini nakueleza ukweli, ulikuwa kwenye mchezo wa hatari. Pole sana Rehema, pole sana. Unaendeleaje? Uko wapi? Rehema anasema nikamwambia mtu huyu, yani nimepigwa na maisha mshikaji wangu. Yani siko poa, siko poa kabisa. Nina mateso, nina matatizo. Nina rafiki yangu anaitwa Maua. Niliporudi angalau nirudi katika familia yangu, nimekuta Maua ndio yuko na mume wangu. Yani ameolewa kabisa. Rehema anasema ni rahisi kuzungumza, lakini ni unapokumbuka mimi ni mwanamke ambaye nilikuwa nipo na mume wangu na watoto wangu wawili, ninaishi maisha yangu ya ndoa. Kwa hiyo napomuelezea mtu lazima nitokwe na machozi kabisa kwa hali inayoipitia sasa. Rehema anasema nakumbuka dereva akaniambia, hicho unachonielezea mimi nilikijua tu, hata kukutana na huyu mwanaume, huyu rafiki yako Maua. Maua namfahamu sana. Maua ni mwanamke nayemfahamu. Ni mabinti hawa wenye tamaa tamaa, ni mabinti hawa wa kihunihuni, wenye tabia chafu sana. Alichokutenda nilijua lazima atakutenda. Maua amekutenda jambo hili. Rehema anasema huyu dereva akanieleza, akaniambia Maua ni mpango ambao amepewa auweke kwako. Yaani Maua amechukua pesa nyingi sana. Maua alichukua pesa nyingi sana kwa bosi, yani kwa bosi wangu. Ni baada ya kuonwa. Kwa hiyo Maua yeye alikuweka kwa huyo mwanaume. Yaani wewe na huyo mwanaume ni deal ambalo Maua amelitengeneza.
Lakini Maua hakuwa na nia ya kuolewa na mume wako. Imetokea baada ya kujua kabisa kwamba hutorudi tena, maana kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea huko ulipo Maua alikuwa anajua tu. Kwa hiyo kitendo cha wewe kuwekwa kule, Maua ikampa nafasi ya kuolewa na mume wako, na ni yeye pekee Maua aliyefanya mpango mpaka wa kukamilisha mpango wake wa kumchukua mume wako. Rehema anasema sentensi nazozisikia hapa kutoka kwa dereva, vitu vingi nimevifahamu hapa. Kumbe Maua alikuwa yuko karibu sana kuyapamba mapenzi kati yangu mimi na yule mwanaume mwingine ili apate nafasi ya kuwa na mume wangu. Lakini pia ametumika kama kuwadi, yani ametumika kama kunihamasisha, yani kama vile kuwa karibu na mimi, kuangalia kinachoendelea, kunikutanisha na huyu mwanaume. Nikaambiwa amelipwa pesa. Rehema anasema huyu dereva akanieleza pia kwamba anazo taarifa kwamba yule bosi, yani yule mwanaume wangu kule nje wametoka, kwa hiyo muda wote atakuja Tanzania. Rehema anasema taarifa kama hizi kwangu zinaniumiza sana. Tazama, sipo karibu tena na watoto wangu kama mwanzo, sina mume tena, ni mtu ambaye sasa hivi nina matatizo mengi, nina maradhi, mama yangu hayupo, baba amenikataa. Rehema anasema hivi vitu nimekuwa nikiviona, kuviona ama kuvisikia kwa watu wakitoa simulizi zao au wakati mwingine kuvitazama kwenye TV. Rehema anasema lakini usiombe maisha haya uyaishi ya kukute wewe ndio muhusika wa kupita kwenye kikombe hiki. Moyo huwa unauma na wakati mwingine huamini kama ni wewe unayapitia haya. Rehema anasema lakini mimi nimeyapita na kuyaishi ya maisha ambayo leo nazungumza hapa. Rehema anasema namshukuru dereva alinichukua na kunipeleka kwa mama mdogo, na baada ya kufika hapo basi akaniachia shilingi 20,000, akaniambia nitatumia zitanisaidia. Ni kweli kwa muonekano hali yangu sio nzuri, lakini pia kwa mtu anayenifahamu akinisikiliza lazima aguswe kunisaidia. Rehema anasema nipo na mama mdogo na tulipanga mipango na mama mdogo. Mama mdogo kasema hali ni hali mbaya, kama ni akiba yako imeshaisha. Tumekuwa ni watu wa kutumia pesa, tunatumia na haiziingii. Rehema anasema mama mdogo anasema baadhi ya ndugu zako hawataki kusikia habari zako kabisa. Rehema mwanangu, inabidi utufanye mpango upate cha kufanya. Usitegemee kama kuna kitu kitakaa kibadilike kwenye hii dunia tena. Hesabu kama ni mume umeshamkosa, kama ni mume hatoweza kuwa wa kwako tena. Wamefunga ndoa wenzako na wewe umeshaachika. Hebu jitafute, jitazamie, tafuta kitu cha kufanya kingine, ukiendelea kuipambania pia afya yako. Rehema anasema nikamwambia mama mdogo, sasa una maana gani? Yaani mimi nijitafute kwenye nini? Umenichoka ama nini? Rehema anasema mama mdogo akasema hapana, namaanisha ipatikane hata mtaji ufanye shughuli nyingine yoyote. Kwa kuwa umeshawahi kufanya biashara ya mtumba, kuuza nguo, basi unaweza ukapata mtaji ukarudi kwenye biashara yako na ukarudi kwenye shughuli zako na mambo yakaendelea mengine. Lakini ndoto za kurudi kwa mwanaume achana nazo tena, ni kitu ambacho hakiwezekani. Rehema anasema nikamwambia mama mdogo, sasa pesa tunatoa wapi? Mimi natoa wapi pesa?
Rehema anasema mama mdogo akaniambia, kwa sababu hatuna njia nyingine yote kupata pesa, wewe na yule mwanaume ni mmeachana, amekuacha, lakini wewe ni mzazi mwenzake. Wewe ni mzazi mwenzake. Pamoja na kwamba ulimtenda ubaya, lakini wakati wa matatizo tofauti zinawekwa mbali. Mtu ataangalia utu kwanza. Kwa nani ninavyomjua yule mwanaume, labda ukuta amebadilishwa sasa hivi na huyo mwanamke aliye naye, lakini hajawahi kuwa mwanaume mbaya. Hajawahi kuwa mwanaume mbaya. Kama inawezekana tufanye mpango wa kumfikia huyo mwanaume, akupatie mtaji kiasi chochote cha pesa, hata kama ni kiasi kidogo, uanze biashara yako ya mtumba. Yule ni mzazi mwenzako, wewe ni mzazi mwenzake. Ni mwanamke ambaye umemzalia watoto wawili kabisa. Sidhani kama anacho ataacha kukusaidia, lakini ni watu ambao wako vizuri kiuchumi sasa hivi. Ndio Rehema anasema mama mdogo anapomtaja huyu mwanaume ni kweli ni mwanaume ambaye wako vizuri na Maua, yani na mke wake aliyemuoa sasa, ambaye ndio alikuwa rafiki yangu. Wana maisha mazuri, pamoja na kwamba tulijenga nyumba pamoja, lakini ile nyumba waliuza wakafanya mambo yao mengine. Kwa muda ambao nilikuwa sipo karibu naye, mipango mingi, maendeleo mengi wameyafanya, ni kweli. Rehema anasema tulipiga hatua, mimi na mama mdogo, katika kumfikia huyo mwanaume. Rehema anasema nilimpigia simu nikazungumza naye. Naamini hapa ndiko ambapo tulisonga mpaka tukafika hapa kwa siku ya jana. Natamani kwa dakika zilizobaki basi tuendelee hapa leo. Kwa wale ambao hawajasikia jana, basi tulifika mpaka hapa. Rehema anasema basi nilipata nafasi ya kumpigia simu huyu mwanaume. Rehema anasema alipokea simu, nikazungumza naye, nikamwambia, nikamuita kwa jina lake, nikamwambia, Rehema, mimi mwenzako nina mateso, nina shida, natamani unisaidie, ninakuomba baba unisaidie. Rehema anasema mwanaume akaniambia, unataka nini? Unataka watoto wako tena? Unataka watoto, utawapa nini watoto? Unacho cha kuwapa watoto? Rehema anasema sijakupigia simu kwa sababu ya watoto. Naamini watoto ni wa kwangu, watoto ni wa kwetu, wapo sehemu nzuri. Huyo mwanaume akasema sana, Maua, kama ni mwanamke nimempata mwanamke mzuri sana, anawaangalia watoto kama wa kwake. Zungumza kingine, sio watoto. Unasemaje? Rehema anasema nina shida, sitamani kuendelea kuwa mzigo kwa baadhi ya ndugu, baadhi ya watu. Mpaka nimekupigia simu nimekwama mwenzako, nimekwama sana, naomba unisaidie kwenye akiba yako, kwenye hesabu zako, unikumbuke kwa kiasi chochote, nirudi kwenye biashara yangu ya mtumba. Nakosa hata chai, nakosa chakula, na mama mdogo tunakosa, nisaidie. Rehema anasema mwanaume akasema, si ulikuwa na biashara ukaacha, Ukaenda huko nje, mimi naweza kukusaidia kitu? Muuzamiwa, mimi nitakusaidia kitu. Rehema anasema mama mdogo alichukua simu akazungumza na mume wangu. Mama mdogo akamwambia, baba, nipo hapa, mimi ni mama mkwe wako. Naamini marehemu mama yake Rehema angekuwepo, ungezungumza naye kwa utulivu. Naomba unipe heshima yangu baba, nipe heshima yangu kama mama, nazungumza na wewe baba. Usikumbushe vitu vilivyopita, baba, usikumbushe vitu vilivyopita. Binadamu tunakoseana, tunasameana.
Mwenzako yuko dhoofu hali. Hali yake ni mbaya. Kama una uwezo baba kumsaidia, msaidie. Usimkumbushe vilivyopita. Hata mama yake huko alipo, pengine alitamani kumuona mwanae kasimama, alitamani kumuona mwanae bado yupo na wewe. Lakini baba, hii ni mitihani ya dunia, mitihani. Msaidie kama una kiasi chochote cha pesa. Baba tusaidie, kama unaona basi anakudanganya, nitumie hata mimi kwenye simu yangu. Shida yake ni mtaji. Afanye biashara hata ya mtumba, apate chai, apate chakula cha mchana. Msaidie Rehema, msaidie baba. Rehema anasema mama mdogo alitumia kauli nzuri sana. Basi huyu mwanaume akamwambia mama mdogo basi atatazamia kiasi chochote atakachokipata atamtumia mama mdogo kwenye simu yake. Mama mdogo akamwambia basi tunashukuru, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi baba, utukumbuke kwa chochote ambacho utakachokipata kitatusaidia. Haya, natuombe rafiki yetu anaitwa Rehema. Rehema anasema basi kwa sababu siku hazigandi, Mungu ni mwema kila wakati, Mungu ni mwema. Basi hatukukaa muda mrefu sana, mama mdogo alipata message, alipata ujumbe kwenye simu yake. Ni kweli huyo mwanaume akawa ametutumia kiasi cha pesa. Namshukuru sana Mungu. Rehema anasema tulipotazama message, yani kiasi ambacho huyu mwanaume ametutumia, Rehema anasema ni kweli nimeshamtesa huyu mwanaume, nimeshamuumiza, lakini naamini maneno ya mama mdogo yalilainisha nafsi yake. Rehema anasema kiasi kwangu nilikiona ni kikubwa kabisa. Rehema anasema tuliona kiasi kilichotumwa ni shilingi 200,000 kabisa. Nilimshukuru Mungu. Nakumbuka sana siku hii nilishika simu ya mama mdogo. Mimi Rehema nilishika simu ya mama mdogo nikasema, Mungu mbariki huyu mwanaume. Kwa wengine pengine wanaweza kuona shilingi 200,000 ni pesa ndogo, lakini kwa nyakati nilizokuwa nazopitia mimi ni pesa nyingi sana kabisa. Rehema anasema nilipiga simu kumshukuru huyu mwanaume. Alipokea simu. Nikamwambia nakushukuru sana, Mungu akubariki mwenzangu. Asante kwa kiasi ambacho umenitumia. Asante pale ulipotoa, basi Mwenyezi Mungu akuzidishie baba. Akuzidishie baba fulani. Nikamtaja kwa jina la watoto wangu. Rehema anasema huyo mwanaume alijibu sauti tu ya kawaida akasema asante, akakata simu. Rehema anasema basi lengo letu ni hili. Rehema anasema tunamshukuru Mungu kiasi hiki cha pesa ambacho nimetumiwa, kwa sababu nipo na mama mdogo, basi niliweza kuanza shughuli zangu za kuuza nguo tena kwa mara nyingine. Ni biashara ambayo nimeifanya, haikuwa ngumu kwangu wala haikuwa na changamoto. Tofauti ni soko, kwa sababu hivi sasa sina kijiwe, sina ofisi. Kwa hiyo naenda kutafuta nguo nzuri za mitumba, nikawa ninatembeza, ndiyo natembeza maeneo mbalimbali kabisa. Rehema anasema namshukuru Mungu, napata riziki, napata chochote, kwa sababu ni biashara ambayo sio ngeni kwangu. Kwa hiyo kama mitindo mizuri, mitumba mizuri, najua kuichagua. Rehema anasema biashara ikawa inatoka, inatoka. Natembea, jua langu, mvua yangu, sitamani kufeli, sitaki tena kuanguka, natembeza nguo. Rehema anasema maisha ni safari ndefu, na napotembea nakutana na watu wengi sana. Nakutana na watu wengi sana. Wengine wananicheka, wengine wanasema vipi, imekuwaje, lakini katika yote najua nachokitafuta. Rehema anasema siku hazigandi, Maisha yanaendelea, najiwekea akiba, maisha yanabadilika taratibu. Rehema anasema siku zinavyozidi kwenda, mama mdogo anazidi kunitia moyo kabisa, maisha yanazidi kusonga. Rehema anasema anapopata nafasi ya kuwaona watoto wangu, basi ninawaona watoto wangu. Watoto wangu ni wakubwa sasa, wanaendelea vizuri kabisa kabisa. Rehema anasema nakumbuka siku moja nikiwa katika biashara yangu ya kutembeza nguo. Rehema anasema ninaye ndugu yangu kabisa wa kuzaliwa naye, tumezaliwa pamoja. Rehema anasema nikiwa kwenye biashara yangu alinipigia simu. Sio kawaida, maana wote walisema hawataki kuhusika na mimi kwa chochote, lakini siku hii huyu ndugu yangu alinipigia simu. Rehema anasema nilipopokea simu hii haikuwa simu nzuri. Rehema anasema nilipozungumza na ndugu yangu, oh, nikitazama temu yangu imekimbia sana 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 sana. Aha, natamani nifike kwenye lengo sasa la kufika kwenye simu, lakini dakika zinitoshi kabisa. Natamani kesho tukutane hapa tuweze kusikia yale ambayo Rehema anataka kutuambia kupitia simu, ni kitu gani ambacho amezungumza na ndugu yake, jambo ambalo anasema halikuwa jambo zuri.